Kwenye posti ambayo imepita nimekueleza jinsi gani ambavyo kaimu mtendaji mkuu wa Dar es Salaam Young Africans Senzo Mazingisa jinsi alivyoweza kumsifia ama kuisifia klabu ya Simba, lakini pia kupitia kwa Barbara Gonzalez jinsi gani ambavyo ameweza kupata wadhamini wengi kwa wakati mmoja, au sio? Lakini pia nikaweza kukuelezea jinsi gani ambavyo yeye ameelezea soka la Tanzania lilivyo na mambo yanavyotakiwa kuwa katika soka la barani Afrika. Sasa achana na Senzo kuisifia klabu ya Simba. Simba inakuwa inafanya vitu ambavyo kiukweli muda mwingine inahitaji, naweza nikasema hivyo, inahitaji pongezi, sifa na vitu kama hivyo. Sasa kupitia Instagram account ya Simba Sport Club leo wameweza kuposti ujumbe ambao unaona hapo juu, wakaandika jukwaa jukwaa, au sio? Njoo tuchati, usipokuwa kwenye mitandao ya kijamii njoo uchati na wanasimba kwenye Simba app, au sio? Wakatoa maelekezo ni kwamba wamesema jukwaa la mashabiki, ukiwa na Simba app kutakuwa ama kuna jukwaa maalum ambalo mashabiki wanapata nafasi ya kujadili mambo mbalimbali kuhusu timu. App yetu inakuwa hewani muda wote, pakua sasa kupitia App Store au Play Store. Nguvu moja kachia vitu kama hivyo. Sasa tunaamini mashabiki ndo wenye kuisapoti timu yao, lakini pia ili soka liende vizuri ama timu ifanye vizuri, lazima amshamsha za mashabiki ziwe vyema kabisa. Nikajaribu kupitia baadhi ya comment tu ambazo wamecomment pale. Huyu anasema nyie Makolo FC mmetoa wachezaji 15 kwenda timu za taifa, lakini hata hivyo mmepigwa na Yanga na mmetoa sare na wale watoto. Swali, hao wageni umuhimu wao uko wapi? Huyu anajiita Kanunga Jeyara. Huyu mwingine anasema mimi ni Simba damu, lakini kwa Simba hii hatutoboi hatua za makundi. Anajiita Kinega, au sio? Lakini huyu anasema mnazingua jamani, mi kila kukicha najiunga inazingua, unajisajili vizuri, ukifika mwisho anakurudisha tena, unaanza upya, ndo nini? Malalamiko hayo. Wengine wakachia emoji tu fulani hivi za moto, vimoji moji fulani hivi, vitu kama hivyo. Mwingine akasema anajiita Noki Mastori, anasema kama unaipenda Simba mambo ya kama yako vizuri yako huku. Aha, sawa. Wengine wakachia vimoji tu ni hivyo kuonyesha jinsi gani watu wamecomment ya sio vitu kama hivyo, vitu kama hivyo. Nikiangalia comment nyingine, comment ni nyingi tu za emoji, kwa hiyo wengi hawana kitu ambacho wameweza kucomment ni emoji kama hizo na vitu kama. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia nimeona sio vibaya kukushirikisha kupitia hapa Talent Online TV. Kikubwa tu naendelea kukaa na sisi. Kama bado huja subscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Mimi sina la ziada, naomba kwa saa huu nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.